Tupo katika ziara za kawaida za kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yako chini ya Wizara ya Kilimo, na leo tuko katika eneo la Jozani, katika eneo la hifadhi pamoja na eneo ambalo linazunguka hifadhi. Msitu huu unajengwa na maeneo makuu mawili. Kuna eneo lile la hifadhi, lakini na kuna eneo ambalo linazunguka hifadhi. Yote maeneo muhimu sana kwenye msitu huu, na ili msitu uweze kusurvive vizuri na uweze kuleta tija katika sekta yetu ya kama misitu, lakini na sekta nyingine ambayo ipo hasa sekta ya utalii, maeneo haya ya hifadhi ya jamii ambayo yanazunguka hifadhi ni miongoni mwa maeneo ambayo pia yanatakiwa kulindwa na kuhifadhiwa. Sasa kitu ambacho tumekiona kwanza ni uchafuzi wa mazingira katika maeneo haya ambayo yanazunguka hifadhi ya msitu wa Jozani. Kama ambavyo tunashuhudia kuna majaa ambayo yamo ndani ya eneo la jamii, ambapo sisi kama Wizara ya Kilimo tayari tuna mkataba maalum wa uhifadhi wa maeneo haya, lakini pia matumizi ya maeneo haya. Uchafuzi huu unaathiri kwa kiasi kikubwa, kwanza ni uchafu wenyewe, lakini pia unaathiri ikolojia ya msitu. Kama ambavyo tunaelewa kwenye msitu wetu kuna wanyama ambao wanazunguka na malisho yake ni katika hizi haya maeneo ambayo tumeingia mkataba na jamii. Kwa hiyo wanapozunguka katika maeneo haya wanyama wetu wanaathirika, kwanza kwa kula vitu ambavyo sio kawaida yao kwenye matumizi na ile hali halisi ya kimaumbile. Kwa hiyo wanapokutana na vitu kama hivi, moja linaweza likapelekea kuwa ni sumu, kwa sababu kuna contamination na mchanganyiko wa vitu mbalimbali katika majaa, lakini unawalazimisha kula vitu ambavyo sio asili yao, wanakula vitu ambavyo sio asili yao, na kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wa kubadili tabia, ile tabia ambayo tulikuwa tunaielewa ya kimapunju, kimawekundu ambao wapo katika msitu huu, wanaanza kubadilika tabia yao, na sasa wanaweza akawa na tabia nyingine ikaondosha ile dhana nzima ya kivutio cha msitu, kivutio cha utalii. Wito wangu ni kwamba maeneo haya yote ambayo yanazunguka hifadhi ya msitu wa Jozani tuendelee kuyalinda. Wizara ya Kilimo sisi tutasimama imara, lakini pia kuna serikali za wilaya, halmashauri wayaone haya ambayo yanatendeka katika msitu, kwa sababu yanakwenda kuathiri kwa kiasi kikubwa maumbile. Kwa hiyo la kwanza tutashirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba hili jaa linaondoka, lakini pia kusimamia watu wa hifadhi ya wanaosimamia hifadhi ya Jozani tusimamie sasa kwenye hili eneo na tushirikishe ikiwezekana vyombo vya ulinzi na usalama kwenye kuzuia hili jambo. Jambo jingine ambalo tumelishuhudia ni ujenzi ambao unaonekana hapa. Tayari kulikuwa na initiative za kuanza ujenzi katika eneo hili. Kwa bahati mbaya sana nimepata kuuliza wenzangu kwamba ujenzi huu ni wa aina gani na ikiwa wizara inatambua ujenzi huu, lakini wizara yote haielewi kulikuwa na ujenzi wa aina gani unakuja katika eneo la hifadhi, na nasikia tu kwamba kulikuwa na utaratibu wa kujenga soko katika eneo hili. Sasa niombe wenzetu katika wizara nyingine, wale wote ambao wanahitaji kuwekeza katika maeneo ya Wizara ya Kilimo, hasa katika maeneo ya hifadhi zetu za misitu, kabla ya kuanza uwekezaji, kabla ya kufikiria kuwekeza katika maeneo yetu, basi waje wizarani, tukae pamoja, tuangalie ni uwekezaji gani ambao kwa pamoja tunaweza kukubaliana kuwekeza. Lakini la pili, tushirikishane basi katika kazi kama hizi, tuwe na uelewa wa pamoja kwa kile ambacho tunakusudia kukiwekeza. Serikali ipo tayari kuwekeza katika maeneo yote ya misitu, lakini ni uwekezaji wa aina gani ambao tunaweza kuwekeza? Si sehemu sahihi ya kuwekeza soko katika eneo hili. Kwa hiyo wote, taasisi za serikali na taasisi binafsi ambazo zina nia ya kuwekeza kwenye misitu, na kwa nini wanachagua kuwekeza kwenye misitu, basi tufuate taratibu. Tunao mwongozo, tumeshaufanyia review, tutauchapisha, tutaugawa kwa wote, ili kila ambaye anahitaji kuwekeza basi awekeze kwa mujibu wa taratibu zilizopo, hasa katika maeneo ya misitu.